Wakati zoezi la uandikishaji wa wananchi katika daftari la kudumu la wapiga kura likiwa linaendelea, wafanyakazi wametakiwa kuona umuhimu wa kujiandikisha katika daftari hilo ili waweze kupata viongozi watakaokuwa tayari kutetea maslahi yao. Kwa kufanya hivyo, wafanyakazi hao watapata fursa ya kushiriki kamilifu katika kufanya maamuzi sahihi wakati wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Mwanahabari wetu Wilson Elisha ana undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti wa vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA mkoa wa Mwanza Yusufu Simbauranga ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu sherehe za Mei Mosi ambazo mwaka huu kitaifa zinafanyika mkoani Mwanza. Simbauranga amesema kuwa wapo baadhi ya wafanyakazi ambao wamekuwa washiriki wakati wa kupiga kura ya kuwachagua viongozi kwa nafasi mbalimbali na badala yake wamekuwa mstari wa mbele kulaumu utendaji wa viongozi wanaochaguliwa.
Maendeleo yetu. Lakini hii imechukua kwa ujumla hayo maendeleo pamoja na nini? Na upigaji kura katika nini? Katika katiba. Hii imechukua njia kwa sababu utapojiandikisha utapata fursa katika sehemu zote hizo mbili kufanya nini? Kwenda kupiga kura.
Katika hatua nyingine, Simbauranga ameelezea kuwepo kwa mabaraza ya wafanyakazi katika sekta binafsi, jambo ambalo linaunganisha pamoja wafanyakazi na kutoa wito kwa waajiri kuwa na ushirikiano wa pamoja.
Na zoezi la uteuzi wa wafanyakazi hodari, ununuzi wa sare kutoka kwenye vyama vyao, lakini pia wawaruhusu wafanyakazi kushiriki katika na kuona hali zetu za kiutendaji kikazi.
Maadhimisho ya mwaka huu yanaratibiwa na chama cha wafanyakazi wa migodi nchini TUCTA kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Mwanza. Kauli mbiu ya mwaka huu ni mfanyakazi jiandikishe, kura yako ina thamani kwa maendeleo yako. Hii ni mara ya pili katika kipindi cha miaka 8 mkoa wa Mwanza kuwa mwenyeji wa sherehe za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani kitaifa. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.